Sasa tuna kategori nyingi sana za nyimbo. Tuna nyimbo za sadaka, tuna nyimbo za komunyo, za shukurani, za Mama Bikira Maria, tuna misa, na kuna misa yako moja, Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie.
Mm. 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 Mm.
Misa nzuri sana, mimi naipenda. Sasa Bwana utuhurumie na Mwanakondoo.
Amen.
Mwanakondoo wa Mungu, Mwanakondoo.
Ndio.
Ni nzuri sana. Lakini kwa nini sasa ulijikita kwenye nyimbo za Mama Bikira Maria? Ni kwa sababu ya hayo matatizo tu uliyopitia, au wewe tafakari yako tu ni kwa Mama Bikira Maria? Kipi ambacho kimekusukuma?
Asante. Kabla sija kujibu nyimbo za Bikira Maria, turudi nyuma kidogo. Umesema una misa moja.
Ninayoijua.
Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie.
Tuhurumie, tuhurumie. Ndio.
Hii ndio mnayoijua zaidi.
Ndio.
Wimbo misa ya kwanza, nimetunga nyimbo misa mbili. Misa ya kwanza mimi naipenda zaidi kuliko hii ambayo nyinyi mnaipenda nyinyi.
Kuliko hii. Hiyo inaimbwaje?
Bwana, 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 Bwana utuhurumie. Bwana, Bwana tuhurumie.
Ipi ilikuwa ya kwanza kuandika kati ya hiyo na hiyo?
Hii ndio namba moja hii toka Santa Joseph Dar es Salaam nilikuwa naimba hiyo.
Hiyo unayoimba sasa hivi. Na ilikuwa full kabisa na Bwana uturumie.
Safi kabisa. Utukufu kwa Mungu juu na amani duniani kwa watu wenye mapenzi. Safi kabisa kabisa.
Ah, basi hiyo sijabahatika kuiona. Nimebahatika kuisikia hii hapa.
Hiyo ya pili, hiyo ndio mmetokea sasa nyinyi vijana wa siku hizi ndio mmetokea, lakini kuna nyimbo ya nini, misa ya kwanza ndio hiyo, Bwana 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 utuhurumie, Bwana Bwana tuhurumie.
Vijana wa siku hizi, vijana wa 2000. Okay, hongera sana.
Kristo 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 tuhurumie. Sasa mimi nashangaa hii misa ya pili ndio inakuwa popular zaidi kuliko ile ya kwanza.
Ndio imeenda sana. Ukakata jimbo kuu la Dar es Salaam nafikiri washaitumia ni mwaka juzi kwenye yale maadhimisho ya Jumatatu ya Pasaka. Tumeitumia kama mara mbili hivi mfululizo, ni misa nzuri sana. Nafikiri hii nyingine mimi sijapata kuifahamu, sijapata kuisikia.
Imetulia. Sema tu basi ilikuwa bado wengi hawajaipata. Lakini ndio.
Turudi sasa. Kwa nini Mama Bikira Maria sio kategori nyingine za sadaka, shukurani na nyingine?
Sawa, sasa nikueleze kitu kimoja. Mama Maria huyu mimi nimewahi kumpenda Mama Maria kuanzia muda mrefu. Kwa haraka haraka tu niseme toka tukiwa wadogo, tukiwa na wazazi wetu. Wazazi wetu walikuwa watu wa ibada. Kwa hiyo tulikuwa tunasali rozari zile kila jioni kabla ya kulala, wakati tulikuwa wadogo.
Za Fatima.
Kwa hiyo tulizoea kusali rozari, kumpenda maana na kuimba nyimbo zile za Mama Maria. Pamoja na malaika Mariamu, naona Mariamu wafahamu kweli na kuamini mama.
Na malaika Maria mama yetu, fahamu wanao mimi Maria Bikira.
Yani toka udogo zile tumekuwa kuwa kwa hiyo ile ilikuwa kwanza kwenye damu. Mama Maria alikuwa kwenye damu. Alafu nikueleze siri moja. Katika familia yetu sisi wakina Mwarabu tumezaliwa saba kwa baba yetu mzee Florian Mwarabu. Katika saba tuliozaliwa, dada yetu alikuwa huyu mmoja tu, alikuwa wa pili kuzaliwa. Alikuwa mkubwa, kwangu mimi alikuwa mkubwa. Yeye alikuwa wa pili, mimi wa tano. Unaona? Dada yetu alikuwa mmoja na alikuwa anaitwa Maria.
Maria, oh.
Huyu dada alikuwa anaitwa Maria. Unaona? Kwa hiyo kutokana na yeye kuwa peke yake, tukatokea kumpenda sana. Maana dada mmoja, wengine wote wanaume. Unaona? Na huyu dada Maria ndio alituongoza sisi wadogo zake. Nenda kanisani katumikie, kengele karibu inagonga kanisani. Naenda kutumikia maministrant kanisani, unarudi nini? Kwa hiyo tumeongozwa katika ibada, mambo ya nini ya kanisa toka udogo. Sasa nilipofika Dar es Salaam, nilivyoanza kupata matatizo haya ya nini ya kuumwa umwa, naona nikawa bado Mkristo wa kuendelea kusali rozari. Naona? Sasa ilipofika ule mwaka wa Mama Bikira Maria ambapo Baba Mtakatifu alitangaza ule mwaka 87 kwenda 88.
Ndio.
Naona tu kwamba mwaka huu tuenzi kwa ajili ya Mama Maria.
Bikira Maria.
Naona ndo akaomba baadhi ya watunzi tuandike nyimbo. Basi na mimi Nikawa nimeandika nyimbo. Pamoja na kuandika nyimbo za Bikira Maria, na mimi si nikakwambia nilikuwa katika kipindi kigumu cha kupambana na matatizo ya magonjwa.
Na afya.
Basi hapa ndo ikawa imeongezeka ile ari ya kuzama zaidi kwa Mama Maria. Unaona, alafu na wale masista wa St. Paul Communications wakasema tutengeneze kanda. Ndo wakateuliwa nani kwaya ya Mwenge.
Ya Mwenge.
Haya sasa tutafute nyimbo tuweze kurekodi kanda kusudi tusambaze nchi nzima mwaka huu wa Bikira Maria. Unaona? Kwa hiyo ile kazi ile ya kutunga nyimbo na kunini na kusamba na kurekodi Mwenge kule awamu tatu nazikumbuka zile. Na kupenda Maria mama uliye ya kwanza, ya pili tunakushukuru mama, ya tatu asante mama wa Yesu, hii ya tatu.
Maria uliye shukuru Mama Maria, Mama Yesu.
Na ya nne ndo nikamalizia ili nishike mkono univushe.
Mkono univushe Maria.
Unaona? Kwa hiyo kazi yote hiyo pamoja na ile nini hali yangu ile ya kunini ya matatizo yangu ile ikanifanya ndo niendelee kuzama zaidi katika kumtumia Mama Maria katika kusudi aweze kunisaidia kuniombea.
Hongera sana.
Basi imeendelea na mpaka leo hii.